Kusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Leo Mungu ametupa neema isiyo ya kawaida na topic ya leo nasema hivi kwamba ukipuuza ndoto zako au ukipuuza maono yako au ukishindwa kuelewa na kutafsiri maono yako au ndoto yako, haya mambo 15 yatakutokea na mara nyingi utapata madhara kiroho na kimwili. Cha kwanza, kabla ya kukiona, tuangalie vitabu. Kusoma Habakuk 2:2-3, anakuambia hivi kwamba njozi utakayoiona iandike iwe wazi, lakini haitochelewa. Lakini anakuambia hata ikichelewa, wewe ingoje tu, Mungu ataitimiza, maana hatosema uongo au ndoto haitosema uongo. Lakini Ayubu 33:14 mpaka 16, maandiko anasema Mungu huzungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajari, katika ndoto, katika maono, katika usingizi, unapomjia mtu kitandani, ndipo Mungu anayafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Ukisoma Hesabu 12:6 hadi 8, akasema kwamba akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono. Lakini kwa Musa mtumishi wangu, yeye ni mwaminifu kwenye nyumba yangu yote, yeye nitazungumza naye wazi wazi, yani mdomo kwa mdomo, na umbo langu ataliona. Lakini Amosi 3:7 maandiko yanasema hakuna namna yoyote Mungu atafanya jambo bila kuwafunulia watumishi wake manabii. Ndio na maana tunaona siku ile anataka kuchoma mji wa Sodoma, tunaona anasemaje, nawezaje nimfiche Ibrahimu na wakati yeye atakuwa baba wa mataifa? Tunaona Musa Mungu akimfunulia, tunaona Amos Mungu akimfunulia, tunaona Jeremiah Mungu akimfunulia. Hata kipindi kile Babeli wanakuja kuivamia Yuda kupelekwa utumwani kwa miaka 700, miaka 70, na vitu vingi sana Mungu amekuwa akifunua kwa manabii wake. Sasa tuangalie ni nini utakachopata unaposhindwa kutafsiri ndoto zako na maono yako, au unaposhindwa kuzielewa, au unapokuwa mtu hauoti ndoto. Cha kwanza, unakosa mwelekeo wa kimungu. Utakosa mwelekeo wa kimungu unapokosa au unaposhindwa kufasiri kwa usahihi kulingana na Roho Mtakatifu maono yako na ndoto zako ambayo Mungu amezungumza nawe. Lakini cha pili ni uharibifu wa adui kwenye maisha yako, kwamba hautoweza kufanikiwa kwa sababu mwanadamu kuna vitu unaviona viko sawa, lakini kiroho haviko sawa na kwa Mungu haviko sawa. Kuna maamuzi tukienenda kwa mwili au kibinadamu, kila wakati tutakuwa tunakosea. Kuna watu tutawaamini, tutaweka kwenye maisha yetu, tuhisi ni watu sahihi, kumbe si sahihi. Mungu alitamani tuwaweke mbali. Kwa kuna vitu tutakuwa tunakosea, vitu ambavyo vitakuwa vinatukwamisha kila wakati. Lakini kitu cha tatu ni kukosa hatima yako, kwa sababu ili tujue sisi ni nani na Mungu ametuma kufanya nini duniani, lazima tumjue yeye. Tunapomjua yeye, anaweza kutufasilia wengine, lakini pia akafasiri maisha yetu na kutupa hatima ya kitu gani ametuletea hapa duniani. Kumbuka, kupitia ndoto Mungu anaweza kukuonya, Mungu anaweza kukubariki, Mungu anaweza kukuongoza kwenye jambo, Mungu anaweza kukuonesha hatima, wewe umekuja kufanya nini, labda ni kiongozi au ni mhubiri au ni mwanasiasa au ni mfanyabiashara. Kwa Mungu atakuonesha kwenye ulimwengu wa roho hatima yako. Lakini nne ni kupoteza baraka zako. Baraka zako zitakuwa zinapotea. Mungu kama amepanga baraka na haujajua nini ufanye ili uweze kuzipokea zile baraka, utakuwa unafanya mistake na shetani atakuwa ana take advantage. Kumbuka Hosea 4:6 maandiko anasema watu wameangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio kusema hawaoti au si kusema kwamba Mungu azungumzi nao, si kusema hawaombi. Watu wanaomba, watu wanaona ndoto, wengine wanaona maono, lakini kuelewa kile Mungu alichosema, tusipopata ujumbe wa kile Mungu anachosema, tutafanya maamuzi kinyume na kile alichosema na mwisho wa mwisho tutaangamia. Tano ni kushindwa kujua hali yako ya kiroho na ya kimwili. Wengi leo mwilini tuna vita, lakini kumbe rohoni Mungu anaonesha nuru Kwa hiyo tusikate tamaa. Lakini kuna wengine leo wanaona kimwili kama wako sawa, lakini rohoni wanapotea. Lakini kwa sababu ya kushindwa kuelewa, basi tunakuja kuangukia kwenye majanga. Au tunataka kuingia kwenye tatizo, Mungu anatuonya, lakini sasa tusipojua, ina maana unakuta maisha yetu ya kiroho na ya kimwili yanakuwa mashakani. Lakini sita ni kuchezewa na shetani. Tusipoelewa, tusipojua, tusipofahamu, shetani ata take advantage ya kuwa anatuchezea, ya kuwa anatuharibia. Yohana 10:10 maandiko anasema shetani yeye kazi yake ni kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Bwana Yesu Kristo ni kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Lakini saba ni kukosa unabii wa maisha yako. Unabii namba moja wa maisha yako, hata kabla ya kutolewa unabii na mtu yeyote, ni ndoto na maono yako. Kumbuka hata hawa unaowaona wanakutolea unabii, ina maana Mungu anawafunulia aidha kupitia Roho Mtakatifu kwa njia ya sauti au kwa njia ya unabii au kwa njia ya ndoto au maono, kwa sababu nabii anazungumza na Mungu kupitia ndoto au kupitia maono. Kwa hiyo wewe unapopuuza maono yako na ndoto zako, ina maana unapoteza unabii wa maisha yako. Na asilimia kubwa wanadamu wengi mbele ya Mungu tumeumbwa kama manabii. Ndio maana siku za mwisho anasema kwenye Joeli sura ya 2 mstari wa 28 mpaka 32, anakuambia siku za mwisho Mungu atamwaga roho yake kwa watu wote wenye mwili. Wazee wataota ndoto, vijana wataona maono, wabinti na wakaka watatabiri, watumishi wa Mungu na wenyewe watatabiri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo usipuuze ndoto na maono yako, maana huo ni unabii kuliko hata unabii wa kuambiwa na mtu. Sababu leo kuna watumishi ambao wanatoa nabii za uongo ili wapate watu, wawadhihaki watu, wawadanganye watu, ili mradi wapate fedha. Kwa hiyo uwe makini. Ndio maana Yesu akasema unabii utaupimaje kwamba ni aliyekupa unabii ni wa kweli? Kama ukitimia. Usipotimia wala usimwogope yule mtu, jua ni uongo. Lakini nane ni kukosa majibu ya maombi au mawazo au maamuzi yako. Tunapoona ndoto na maono, lazima tujue zile ndoto na maono aidha zinajibu mawazo yetu au zinajibu maombi yetu au zinajibu maamuzi yetu kwenye maisha. Muda mwingine unaweza kuchukua maamuzi kumbe ni mabaya, kwa Mungu anakuletea ndoto ili kukutoa kwenye makusudio mabaya. Soma kitabu cha Ayubu sura ya 33 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 30. Anakuambia mwanadamu anatolewa kwenye makusudio yake ya kuja kuangukia shimoni anapoletewa ndoto na akaweza kuitafsiri. Hapo ndipo anaweza kuokolewa na kupewa haki yake. Kwa hiyo wengi leo hatupati majibu kwa sababu hatufuatilii ndoto na maono, na kabla ya kulala tumwambie Mungu kwamba Mungu, ningependa unionyeshe juu ya jambo hili ni nini maana yake. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukiangalia Nebukadreza, Mungu kuja kumletea ndoto juu ya sanamu, alikuwa na mawazo moyoni mwake akitafakari juu ya nini kitatokea siku za mwisho. Mungu akamletea ndoto kumuelezea. Sasa yeye ndoto hakuielewa, lakini alitafuta mtaalamu Daniel ili aweze kumtafsiria. Kwa na wewe usipoelewa ndoto, unaweza kumwangalia mtu ambaye anaweza kutafsiri. Mungu amempa neema, amempaka mafuta ili aweze kukusaidia kutafsiri ndoto yako ili ujue nini Mungu ambacho anakilenga kwenye maisha yako. Au unaweza kumuuliza Roho Mtakatifu ili malaika aagizwe wa kuweza kukupa ujumbe au yeye mwenyewe akueleze kile ambacho anataka ukifanye. Lakini kumi ni kukosa sauti au taarifa ya Mungu. Unakosa taarifa au sauti ya Mungu. Lakini 11 ni kumpuuza Roho Mtakatifu. Ni kumpuuza Roho Mtakatifu kwa sababu Roho Mtakatifu anazungumza kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia ishara za mwili, kupitia sauti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unapopuuza, unampuuza Roho Mtakatifu mwenyewe ambaye angeweza kukusaidia na kuweza kukujenga na kukuimarisha na kukupa matokeo yale ambayo yangekufurahisha. Lakini 12 ni majanga yanayoweza kukukwamisha kwenye maisha yako. Majanga yanaweza kukukwamisha kwa sababu utakosa kupata taarifa ya Mungu anataka nini na anataka ubadilishe nini. Lakini 14 ni kifo cha ghafula. Kuna watu leo wamekufa kwa sababu wameshindwa kuelewa Mungu aliwaonya nini, kwa hiyo wakaingia kwenye majanga, leo wamepoteza maisha. Lakini 15 na mwisho ni kuzuia baraka zako. Wengi wamezuia baraka zao na shetani amezichezea, au wengi wameshindwa kujua majira yao ya kuinuliwa, wakafanya vitu sahihi, Kwa sababu hawakuelewa majira yao, kwa sababu kila jambo lina wakati wake kama mhubiri anavyosema. Mimi naitwa Apostle Johani John. Unapoona hivyo basi usipuuze, anza kufuatilia ndoto zako, maono yako, na hakikisha unajua maana zake ili uweze kujua ujumbe wa Mungu ni upi na ili uweze kutembea katika ushindi. Kumbuka, ndoto na maono ni vitu ambavyo Mungu kwa asilimia kubwa kwa wanadamu anavitumia. Kwa hiyo majibu yako yote asilimia kubwa utayapata kwa njia hiyo, na kama unaweza labda kusikia sauti ya Mungu huwa unaisikia, au unabii. Sasa unabii kutoka kwa mtu wenyewe lazima unakuwa na asilimia 50-50, kwa sababu huwezi ukajua amekueleza kwa hisia zake au kweli Mungu amezungumza naye. Lakini kwa nini kumtafuta Mungu kwa watu wengine na wakati Mungu anaweza kuzungumza na wewe, na ni Mungu anayekupenda na wewe ni nabii toka tumboni mwa mama yako. Nawapenda. In Jesus name, shalom.